Yes, tumerejea hapa kuanza kutazama taarifa kubwa za michezo ambazo zipo kwenye meza ya Morning Score mpaka pale saa 4 kamili za asubuhi. Na kama ambavyo nilitangulia kusema awali kwamba wananchi Young Africans pamoja na Simba Sports Club wameanza safari alfajiri ya leo. Wananchi wanaelekea nchini Mauritania, wakati Simba wao wanaelekea nchini Angola kwenye michezo ya mkondo wa 5 ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja pia na kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga dhidi ya Al Hilal, lakini Simba Sports Club wao watakuwa na kibarua dhidi ya wenyeji wao FC Bravos katika mchezo ambao utachezwa weekend hii. Al Hilal ameshatanguliza mguu kwenye hatua ya robo finali, lakini hajafahamu bado mpaka sasa anakwenda robo finali akiwa nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili. Ni hesabu ambazo zipo hadharani kabisa. Huyo ni Ali Kamwe ambaye anakuambia kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal utakuwa ni mchezo wa nusu fainali, na fainali yenyewe watakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya MC Alger.
Mechi ya Yanga na MC Alger nafikiri itakuwa maamuzi yake yatategemea mechi ya unajua hizi mechi za mwisho, kwa mfano hata mechi ya Simba, yani inaweza ikawa ni mechi yenye pressure na isiyo mechi yenye pressure, itategemea pia matokeo ambayo Simba atayapata na Bravos. Kwa mfano Simba akipata alama 3 na Bravos, maana yake atakuwa na alama 12.
Yes.
Pressure haitokuwa kubwa kama ambavyo akifungwa and then akawa na mchezo akiwa anaenda kumalizia mchezo wa mwisho dhidi ya Constantine. Kwa hiyo hilo linaingia pia kwenye mchezo wa Young Africans ambao anakwenda kucheza na MC Alger.
Young Africa.
Utakuwa determined na mchezo wa Al Hilal. Yanga akishinda mchezo wake na Al Hilal, maana yake atakuwa sasa amebakisha mchezo mmoja ambao anatakiwa ashinde ili aende robo finali. Kwa hiyo pressure itakuwa kubwa, pia tension itakuwa kubwa kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa hata ukiwaambia mashabiki njooni uwanjani, watakuja kwa sababu wanajua wanatakiwa kuisupport timu yao kwenye nyakati ambazo wanahitaji alama 3 muhimu. Kuna hiyo nguvu naiona ya mashabiki ambao hutopiga kelele sana ya kuambia waende uwanjani. Ni kama ambavyo tuliona ile mechi kipindi kile ya Yanga na CR Belouizdad. Ilikuwa hauhitaji kupiga kelele nyingi. Mashabiki walikuwa wanafahamu hii ni mechi ya mwisho, tunahitaji alama za kwenda kutuvusha kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo tunatakiwa tufike uwanjani. Kwa hiyo wakati mwingine mechi ndo zinaamua mashabiki waweze kufika uwanjani kwa kiwango gani. Kwa mfano Yanga akifungwa na Al Hilal,
Hilal.
manake atabaki na pointi zake 4, si ndio?
4.
Alafu itategemea pia na matokeo ya MC Alger na TP Mazembe.
Na TP Mazembe
Kama MC Alger atakuwa ameshinda, manake atakuwa na alama 8.
anafikisha alama 8.
Ni automatically Yanga atakuwa ametoka kwenye mashindano.
Kwenye mashindano.
Sasa kuelekea kwenye mechi ya mwisho, shabiki anaenda uwanjani kufanyaje? Of course naelewa kwamba kazi ya shabiki ni kuisupport timu yake muda wote kwenye nyakati za mchezo, lakini mashabiki wanapofahamu kwamba hii mechi haina umuhimu, kwa kiasi kikubwa hiyo inapunguza nafasi ya wao kusogea kwenye viwanja mbalimbali kwenda kushuhudia mechi. Kwa hiyo ili kupull up hiyo cloud, Yanga na Simba, hizi mechi zao mbili kwa kiasi kikubwa zinatoa maamuzi mengi mengi sana kwamba mashabiki mechi za mwisho wafike kwa idadi kubwa au ndogo. Lakini hata kwa Simba, sababu Simba faida yake nyingine, hata akipoteza mchezo, nafikiri yeye ni tofauti kidogo na Yanga, atabaki na alama 9 and then atakuwa na
Na Yanga ya. Ana mechi moja nyumbani.
ambao akishinda atakuwa na alama 12. Sasa na hiyo bado na yenyewe na mashaka, kwa sababu kama amefungwa na Bravos, Bravos atakuwa na point 9, Simba atakuwa na point 9, Constantine pia na
12, yes. Inategemea atashinda, maana mpaka sasa si ana 9.
sasa ndo natolea mfano kwamba wote watakuwa na 9 and then mechi ya mwisho atakuwa na alama 12 Constantine, and then mechi ya mwisho anacheza Simba na Constantine. Bravos muda huo ana alama 9, anaenda kucheza na
Na Faction. Yes.
Sfaxien, si ndio? Tufanye kwa performance mbaya au mbovu ya Sfaxien amefungwa. Kwa hiyo atakuwa amefikisha alama 12 Bravos. Muda huo huo Bravos ana alama 12.
Simba
Simba ana alama 9, anatakiwa mfunge.
Constantine.
Wana alama wote 12, wataangalia.
Kwa hiyo kwa kauli nyepesi ni kwamba Simba anaweza kushinda na asiende robo finali.
Wanaanza kuangalia head. Probably inaweza ikatokea hivyo. Inaweza ikatokea hivyo kwa sababu pia wataanza kuangalia huwa wanaangalia head to head.
Head to head.
Mlivyokutana nini kilitokea? Simba alimfunga Bravos goli 1. Hatujui kitakachoenda kutokea Angola, si ndivyo?
Angola.
Constantine alimfunga Simba magoli 2-1. Kwa hiyo wanaangalia head to head afu inafuata magoli.
Ya kufunga na kufunga.
Afu wanaangalia nani alifunga magoli mengi ugenini. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Simba wana asilimia kubwa ya kupita kwenye kundi, lakini pia wana asilimia kubwa ya kutokupita kwenye kundi
Licha ya kwamba wana alama nyingi mpaka sasa.
licha ya kwamba wana alama nyingi. Yaani wakati mwingine kuwa na alama nyingi kwenye kundi haimaanishi kwamba hiyo ni justification ya moja kwa moja ya wewe kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini ukiweka kwenye mizania unaona probability inaonyesha kwamba Simba ana nafasi kubwa ya kwenda kwenye hatua inayofuata ya mashindano ya CAF Confederation Cup ukijaribu kulinganisha labda na, yani tunasema njia ya Yanga ni ngumu, lakini inawezekana. Njia ya Simba ni rahisi mno, lakini na yeye inawezekana hiyo njia ikawa na matatizo mengi. Kwa hiyo kwa Yanga nafikiri fainali yao sio ya MC Alger ya kwanza. Ana fainali mbili, lakini fainali ya kwanza ambayo anatakiwa ashinde kumhakikishia fainali ya pili ni fainali dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Ya Al Hilal.